Kufa unafanya mambo ya ajabu. Lakini tulikuta pale debe za unga wa binadamu, wa viungo vya binadamu waliomuua wakasaga, wanasema si unga wanaupeleka wapi? Hakika ni chukizo kubwa wa ndugu zangu, mambo ya makato ni mambo ya aibu, inauma sana, lakini lazima tuambiane na tuelezane, kwa sababu lazima tuelezane, kwa sababu tusipoelezana kwa lugha hii watu hawawezi kutuelewa, watu tutaendelea tutazidi kupotea. Na ndio maana nasema viongozi wa dini tusaidieni, wachungaji wangu, mashehe tusaidieni, fanyeni kazi yenu ipasavyo kule kwenye nyumba za ibada. Vijana ndugu zetu wanapotea kwa kutokuelewa, wanaenda wanadanganywa, anajua anaenda kupata utajiri, kumbe anaenda kuuawa. Kule Chemba zimekutwa nguo za askari zimezikwa. Ameenda mtu labda si anaenda kutafuta nini, labda madaraka, akafukiwa chini. Yaani yeye alikuwa anazika, akikuua na kuzika kama ulivyo. Wengine wanawala. Sasa na uzuri kwenye wilaya yetu tumejitahidi sana kuboresha huduma za afya. Tumejenga vituo vya afya vya kutosha vizuri, vyenye vifaa tiba, vyenye madaktari. Naomba tuendeni hospitali. Magonjwa mengine ni ugonjwa tu wa kitabibu, lakini kwa kuwa hujui unadanganywa, unaambiwa wewe una we need ologiwe. Sasa badala ya kwenda kwenye matibabu, wewe rongogo logenya ronga chu ya ronga. Sasa hivi naambiwa kuna lamba lamba. Lana kabisa. Tumeboresha huduma zetu za afya, tuna hospitali nzuri ya wilaya iko hapo. Natembea tu kwa mguu hapo, nzuri. Tuna vituo vya afya vizuri. Na hapa tunapozungumza tumepata fedha karibu milioni 700 kituo cha afya cha Ngimu ambacho tulikuwa tunalia kwa muda mrefu. Ujenzi unaanza wakati wowote. Madaktari wapo kila mahali pale Makuro, Msange, Mgori. Twendeni tukapate huduma za afya kwa matabibu wetu kitaalamu. Gokho ndio khongeyangwa. Niko ndio khongewa. Serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka nguvu kubwa kwenye kuhakikisha tunaboresha huduma za afya. Si sahihi kwa mwananchi kwenda kupoteza uhai wake kwa kuchimbiwa chini na kuliwa nyama kugawanwa kama mzoga, ile hali tumeboresha huduma za afya ipasavyo kwenye wilaya yetu na kwenye maeneo yetu mengine. Ninaomba nisichukue muda mwingi, kwa kuwa hapa hatukuja kuonyesha sanaa ya uzungumzaji. Tulikuja.